Wanatazama tu. Viko sisi vinafukuzana. Vinafika mpaka pale vinamwacha mama yao huko. Chichi. Lakini mama akiona ishara sasa anasikia krrrr, vyenyewe vinakuja vyenyewe. Kondoo wataisikia sauti ya mchungaji. Na wanaposikia mwanangu njoo, vinakimbia haraka. Kuna nini baba? Unakaa nao. Naambia mwanangu, nitani kuambie hicho ni kipawa cha Roho Mtakatifu. Labda ulipambanua roho. Maono yale uliyoyasema mwanangu ilikuwa ni Mungu. Lakini nataka nikujenge. Kuwa makini na hapa, kuwa makini na hapa. Alafu unaomba. Alafu jambo lingine, kama Mungu anasema wacha kusimama tu mbele ya kanisa. Bwana asifiwe. Nilikuwa nimelala, nikaona ndoto, nikamwona Nasumbe na mke wake anafukuzwa na fisi. Nasema acha hiyo. Unaanza kujenga. Oh, mwanamke mwenye hekima hujenga nyumba yake mwenyewe. Nataka ujenge nyumba yako mwenyewe katika jina la Yesu. Bibi harusi ni nani wa kanisa? Bibi harusi ni nani wa Kristo? Sisi ni bibi harusi wa nani? Na tusipopata ufahamu utabomoa kazi ya Mungu mwenyewe uliopewa. Sasa wamelia wanakuja. Wewe hujaona kama kanisa mengine ambayo baba ama amefanya makusudi ama hajui maskini, lakini mbingu zinamwangalia huyu baba. Kama ambavyo wewe mwenyewe mfugaji wa kuku, na kuku anajua mimi ndio naangaliwa uhai wa watoto hawa, kuku ndio anajua nikizembea vifaranga wataisha na kipanga, lakini asipozembea vifaranga vitakuwa. Ndio maana tunakuja kusema jamani, huyu kuku nataka hii mbegu, hii mbegu ni nzuri, huyu kuku analea. Sasa kama kuku analea, sembuse wewe kuhani, sembuse wewe kuhani. Naomba neema ya Mungu iwe juu yako. Majini na mapepo yaliyozuilia kazi yako, kazi ya huduma yaharibike. Majini na mapepo yasikuzuilie hiyo huduma katika jina la Yesu. Wangapi wananielewa? Maana kuna makanisa mengine mtu anasimama, anaenda kusimama, pasta hana habari, mzee wa kiongozi wa kanisa kama yupo hana habari, mtu amechomoka tu hivyo, anasema jamani, kuna mtu ana ushuhuda, tumekaa wiki nzima, huenda Jumatano naye tulijifunza neno, tuliombeana hapa, labda kuna mtu anakaa ushuhuda. Huo ni moyo wa mchungaji, anataka kuona watoto wake wanaendaje. Unaona kanachomoka tu pap, kanakuja. Na watu wakumbuka, huyu wiki mbili iliyopita alitoaga unabii, wiki iliyopita alisema Mungu amesema, kamesimama tena. Bwana asifiwe. Saa hiyo ndio anaonekana wa kiroho. Wewe ndio unamharibu, wala sio shetani. Wewe ndio unamharibu, unamwachia shetani. Lazima ulie krrrr. Sasa ukimuona hivi usimharibu mbele ya watu. Nakwambia Bwana asifiwe, amen. Nilikuwa nimelala jana usiku, baada ya kuomba nikaona. Jamani, Bwana atusaidie kwa sababu niliona. Mwingine anasema sio seme. Sasa wale baba wa kiroho, mlezi wa kiroho, unakodoa macho, anataka kusema nini kwenye ibada huyu? Alafu una wageni wawili watatu. Nilisema washuhudie, sasa anataka kusema nini? Niliona ndoto jamani, tumuombee Pastor Sumbe. Nini? Unakodoa macho. Niliona anafukuzwa na fisi. Fisi anamfukuza, anataka kumng'ata, ameshikilia nguo ya nyuma. Nikaamka nikawa na kemea. Tumuombe mchungaji, tumuombe mchungaji, simameni. Washirika naye kwa sababu hawajafundishwa, wanainuka pu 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 pu. Huyo ni mwewe anataka kuharibu watoto. Lazima ulie krrrr. Lazima ulie krrrr. Nanielewa na Mungu.
Mwenye madhabahu ni wewe. Kama kuna mgeni mwenye ufahamu wa Mungu atajua ni udhaifu wa madhabahu. Huenda baba yao ndio anasimamaga na ndoto hizo. Watoto naye wanaanza. Watoto nao wanafikiri wamefika kama baba yao. Ghafla usipokuwa mwangalifu hawatajipambanua baada ya muda. Shetani anawaharibu. Lakini tangu leo haya ni maarifa kutoka kwa Bwana. Kanisa halitaharibiwa kwa jina la Yesu. Ni lazima saa hiyo tumia hekima yoyote. Unaweza ukasimama ukakatiza na waambia watu ni jambo zuri kuomba, lakini kwa sababu ya kipindi cha sasa, hebu tafadhali tutaweza kuomba hata mwishoni, ili usimtie unajisi wala usilitie kanisa unajisi wala wageni. Baada ya muda mnamaliza vizuri, usionyeshe sura yoyote mbaya. Maana wengine wanataka kunyonyesha kama nyati, hata ni koma. Si ni watoto wako wanataka tu kukamilishwa. Wakikamilishwa vizuri, kazi ya huduma ipate kutendeka. Wakikamilishwa kwa wanatenda vizuri, wakikosewa wanaharibika. Na wewe umeaminiwa na mbingu. Kazi kubwa ni kumwambia Mungu, nipe maarifa, nipe ufahamu. Unamwambia naomba nionane baada. Usimwambie akiwa na watu. Watu wataanza kugesi. Sema hapa kimenuka. Hapa kimenuka. Mwacha aende hata nyumbani. Kama ana namba ya simu, mpe hata mke wako ampigie. Mpe hata mtu mwingine apigie. Ilikuwa pastor anakuulizia kama una nafasi uje. Lini? Ambia hata kesho mwanangu njoo. Vumilia. Omba hekima ya Mungu. Njoo mjenge taratibu. Na kuambia yule mtu atakusikiliza, na akifaa watakusaliti wote, yeye hatakusaliti. Haleluya. Lakini ukikosea ukaenda kumsema pembeni, wa pembeni watakuja kumrudishia message. Wakimrudishia message itapangwa issue na shetani katikati yao, watakutafsiri kama wewe ndio unamzuiaga Mungu. Nataka nikwambie watakuharibia kanisa. Watakutafsiri wewe unamzuiaga Mungu. Wewe unatakaga Mungu aseme na wewe peke yako. Shetani akiingia kwa namna hiyo wanakuharibia kanisa. Lakini kuna namna hiyo ambayo inasaidia sana. Ndio maana tumejifunza maneno haya. Karama, maana karama tumesema hivi, karama tunaziomba kwa upendo. Si amesema takeni karama zilizo kuu? Hapo anaongea na kanisa. Ndio maana wewe hujaitwa na karama, wewe umeitwa na Mungu. Ukishaitwa na Mungu, karama zote ziko ndani yako. Ndio maana tumeangalia mifano ya akina nani? Akina Petero. Petero jamani anatembea na Yesu, karama zinaanza kufanya kazi. Anaambiwa hivi, niambieni watu wananena kuwa mimi ni nani? Kwenye kitabu cha Mathayo 16, sasa watumishi wa Mungu wamewapeleka mpaka Kaisaria Filipi. Alafu anawambia, anawageukia, anawaambia watu wananena mimi kuwa nani? Wanasema wewe ni Yohana Mbatizaji, Yeremia, sijui nabii wa gani. Na ninyi, anawageukia anawaambia, na ninyi watumishi wangu, wanafunzi wangu, ninyi mnanena mimi kuwa ni nani? Wote walinyamaza, hawakuwa na ufunuo. Petro akapata ufunuo. Wewe ndiye mwana wa Mungu aliye hai. Yesu akajibu hapo hapo, si damu na nyama zilizokufunulia hili, ila Baba yangu wa mbinguni amekufunulia hili. Watumishi wa Mungu, mna vitu vya thamani. Kwa sababu mbingu imekutenga, lazima ilete na hizo karama. Unajua, ngoja nikwambie Bwana, inawezekanaje uzae watoto alafu unaona watoto wana akili kuliko wa kwako? Mwenye kuwalea watoto ni nani? Mwenye kuwafunda hao watoto ni nani? Sasa shida tunapokuja kuwafunda tunakosea kidogo, tunawafunda kidini. Ndio maana dini zetu tunaanza kudharau na dini nyingine. Mungu hakutaka kitu cha namna hiyo. Mungu anataka wewe ulioitwa uwe na muda kama Yesu alikuwa anapanda mlimani, anakaa usiku kucha, Akishuka kama anatembea eneo la miujiza, nataka nikwambie hakuna maneno mengi. Anamwambia sawa sawa na imani yako, funguka, pokea. Mtu anapokea. Alafu jamaa liko simple tu. Lakini gharama yake sio hapo simple. Gharama yake ungekuta nakwambia anatokwa majasho hata kama mlimani ni baridi. Anamlilia Jehova, analia mbele za Mungu. Ili ujue Yesu alikuwa ni mwombaji. Angalia saa ilipokaribia ya mauti yake, aliomba mpaka hari ya damu inamtoka. Sasa kama kwenye mauti anamwomba hari ya damu, inajulikana jinsi ambavyo yeye alikuwa mhudumu mkuu wa patakatifu wa patakatifu. Ni kuhani mkuu mfano wa Melkizedeki, wa Mungu aliye juu sana, mfalme wa Salemu, Mungu wa amani. Yeye ndiye ambaye alikuja katika mwili, na alipokuja kwenye mwili, angalia, ana roho ya maombi. Lakini Mungu alimtuma nani atakaye kwenda kuokoa? Mungu asema mimi nitume hapa. Yesu alipokuja duniani alikuja kama mtume. Alipokuja kama mtume, hajaja kama mwenye kipawa. Lakini alipokubali ule wito, vipawa vyote vikaingia ndani yake. Ndio maana Yesu alikuwa anakaa kwenye maombi muda mrefu kuliko wanafunzi wake. Kwa nini? Mtu aliyetengwa na mbingu, kila kipawa kinakaa ndani yake. Haleluya, watumishi wa Mungu. Naomba kipawa cha Mungu vikae ndani yako. Ambao sasa sisi tumegeuza, tunaona vipawa ni kama sehemu ambayo kanisa ndio wanapewa. Wewe umepewa tu kuhani. Alafu walimu wengine wakuja wabovu, wanafundisha kinyume. Saa nyingine wanafuata tu maandiko, hawamsikilizi Roho Mtakatifu. Wanaanza sema, huyu tu ni mwalimu tu. Tena wasema mwalimu wa neno. Nani ambao sio mwalimu wa neno? Nani ambao sio mwalimu wa neno? Nani mwalimu wa muziki? Wewe si mchungaji? Wewe huwezi kufundisha? Sasa kwa nini waambie huyu ni mwalimu wa neno na huyu ni mchungaji wa nini? Unageuzwa tu kidogo namna hii. Uwe ni mchungaji, ni mwalimu wa neno. Uwe na huduma ya ualimu, lakini bado na mwalimu wa neno. Uwe ni mwinjilisti, ni mwalimu wa neno. Uwe ni mtume, ni mwalimu wa neno. Na vipawa lazima viwe ndani yake. Kidogo tunaelewa juu ya mitume na wainjilisti. Wakisimama kwenye mikutano ya nje, tunaona ishara na miujiza. Si ni sawa? Ndio tunasema huyu amepewa karama. Never. Wameelewa nafasi yao. Wametambua nafasi yao. Sisi tunabaki kusema, mimi nimepewa tu kulea. Umejengwa na hayo mafundisho ya kidini. Nasema yanalea. Watu wanachukiaga dini. Sio dini. Aliyeanzisha kupindua hayo mafundisho ndio anayetuloga. Kwani dini ni ya mbinguni? Alianzisha msingi wa kufundisha hiyo akakupumbaza hapo. Basi ndio aliyeloga. Alafu nakuja kusema, haya ndio mafundisho yetu ya dini. Hayo sio mafundisho yenu ya dini. Msisingizie dini bure, msingizieni yule aliyeanzisha kuharibu hiyo kitu kichwa cha watu. Akaacha kuambia kaeni huko, yule jamaa aliyewatenga huko ana material yote. Unajua, ngoja niseme kwa kifupi, niseme hivi, karama na vipawa ni vitendea kazi. Sasa kuhani amepatikana, anavikwa mavazi. Anapovikwa mavazi, mojawapo vya vitu vinavyofaa yale mavazi ndio vipawa na karama. Wangapi wameelewa? Sasa unakuja kuheshimu watoto wako, unaona hawafai. Unakuja kuona kama vile ndio wanakuzidi. Wanakuzidi wapi? Na wakati Mungu amenipa maarifa. Nakaa huko. Nalea wa manabii, nalea watumishi ambao wanangojea muda wao wako. Najua saa yake akiambia huyu namtenga, najua huyu Mungu anamtenga. Naelewa. Kwa nini Sumbe? Kwa nini sielewe Bwana? Mimi nimeacha kazi zangu za dunia, Mungu ameniambia usifanye kazi yako, fanya ya kwangu, kama alivyomwambia Petro. Sasa mimi sina kazi nyingine, mimi ni ya mbingu. Sasa nina uvivu utoke wapi? Kama ni mvivu wa kuomba, namwambia Mungu, hebu ongeza mafuta huku, maana naona siku hizi sikii ladha ya kukaa na wewe. Kwa nini sisikii ladha ya kukaa na wewe na mimi ni bibi harusi wako? Kuna kitu kinapungua. Ongeza ladha huku, ongeza utulivu huku. Na ukikaa mbele za Mungu, nilikufundisha jana, ukikaa mbele za Mungu mawazo ya kibinadamu yanaondoka.
Msongo wa mawazo unaondoka. Mimi nabaki na baba. Nikitoka hapo ninaelewa kitu ninachotaka kusema. Sema amina. Sema amina. Hapo ndipo tofauti za watumishi zinapoanza kutokea. Kwa hiyo nakuta watoto wanafurahi, hawatakosea. Halafu baadaye ukishamsaidia yule ambaye kidogo alikuwa unaona, kwa sababu umelia kidogo kwa sauti ya namna niliyokuambia, ukikaa baada ya muda, Mungu akikuruhusu, unafundisha sasa kanisa jinsi ya kumtii Roho Mtakatifu anayesema na watu mioyoni mwao, kwa sababu saa hiyo wamejazwa na nani? Kwa hiyo mojawapo nawaambia jamani, mtu akiona maono, akiona ndoto ni sawa. Ukisukumwa njoo ziseme, njoo nione kwa utaratibu. Saa hiyo nahitimisha somo pole pole, unawaruhusu Roho atembee juu yao. Lakini ukiona maono, ukiona ndoto, mwanangu, usikimbie nyumba ya jirani kuwaambia, leta hapa. Unaniogopa mimi? Muendee huyu mama. Unamwogopa huyu mke wangu? Muendee mzee kiongozi. Muendee huyu. Na wale nao unajua, kwa kuwa Mungu amekupa kama msingi wa madhabahu, wanaelewa. Sio watu wa chenga mbili. Sasa watakuja, wataeleza pole pole, wao watamuelewa. Kama linahusu kanisa utaelewa. Kama ameonywa mwenyewe utaelewa. Mwisho utaona kanisa linatulia, halitakuwa na mgawanyiko. Kwa nini? Unaviachia vile vipawa na karama vinafanya kazi katikati yao, mwishoni vina utaratibu. Hata kama Mungu akisema katikati yao, vina utaratibu. Na mwisho unakuja kukuta unalijenga kanisa la Kristo ambao watu wanajitambua kwamba Mungu anapokuonyesha jambo hili, unajua kama hajakwambia nenda sema, usiseme hata kwa mama yako unayenyonya, usiseme hata kwa baba yako, maana Mungu amekuonyesha, omba. Ndipo unakuja kukuta vipawa vya maombi vinaanza. Watu wanaomba hawasemi kwa sababu hawajaruhusiwa na Mungu kwenda kusema. Kumbe Mungu anawapa kazi moja moja, lakini kwa njia ya maono, kwa njia ya ndoto anasema nao na kanisa ili anawapa kazi. Si unataka kazi? Anawapa kazi. Anamuonyesha mama fulani wa kanisani kuna kitu kinamfuatilia, kuna roho inamfuatilia. Kwa hiyo akiamka yeye ni kupingana na hiyo roho, wafundishe, wanapingana hiyo roho, alafu wananyamaza kimya. Wakiona matokeo kwamba mambo hayo yamekaa vizuri, wao wanainua sadaka za mioyo yao kumshukuru Mungu. Alafu wanakaa kimya kimya, unawajenga, alafu mnaanza kuona kazi ya huduma ipate kutendeka. Kazi ya huduma inaanza kutendeka kanisani. Wangapi wananielewa watumishi wa Mungu? Wanafikiri kazi ya huduma itafanyika wapi? Wanafikiri mpaka waje madhabahu nasema Bwana asifiwe. Roho Mtakatifu anawapa kazi. Ndio maana Agano la Kale kuna watu walikuwa wanaitwa mabawabu. Kazi yao wanapata maono kutoka kwa Mungu, oda kutoka kwa Mungu. Wao ni walinzi wa mlango. Lazima ukupe walinzi. Na Mungu anakuambia sikutolee mbali mwanangu. Wewe utaomba saa ngapi na huku una watoto wako? Unatakiwa uhudumie watoto, ukae watoto wa kimwili, ukae upate ujumbe wa Mungu. Lazima. Alafu Mungu anaanza kukuletea watu kanisani. Lazima uende sawa sawa na sheria ya Mungu. Alafu Mungu akupe material wafundishe. Alafu Roho Mtakatifu aingilie ndani yao. Alafu vipawa vianze kuinuka pole pole. Vinapoinuka pole pole, mwenye kuvifanya vikamilike ni wewe. Alafu vianze